Mpaka kufika leo ni jambo kubwa sana na wanapaswa kupongezwa sana. Lakini ukiacha tu hivyo, katika miaka hiyo 30 wametoa ajira tofauti tofauti kwa Watanzania. Unajua mimi naangalia kwanza kitu, je, kina faida kwa Watanzania? Kina faida kwetu sisi? Au watu wanakuja tu wanataka wafanye biashara zao wao alafu wajikatae? Lakini wameajiri watu tofauti tofauti miaka 30, na tunaamini katika hizo familia za miaka 30, ukienda kuchunguza vizuri, basi familia zetu humu ndani pia nazo zimepata riziki kupitia hii kampuni, ambao tuwapongeze kwa. Lakini pia tuwapongeze kwa kutupambia nchi yetu. Tukiongea ukweli wa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu asiyejua Coral Paint, hakuna mtu asiyejua rangi zao, kila mtu anazijua, kila mtu anazifahamu, kila mtu anazijua. Tumekuwa tukizitazama. Kunaga tangazo ambalo lishawahi kuvumaga kama tangazo la kwanza tupambe na kisha tusherekee. Kweli sio kweli? Kama nyinyi waandishi kweli na kazi yenu mnaifahamu, basi tangazo mnalijua. Kwa ina maana wanaonekana kabisa kwanza ni wako makini katika kazi zao, wabahatishi na wanazingatia ubora, sio tu kuleta ujanja ujanja wakachukua pesa za watu. Lakini licha hivyo, licha ukubwa walikuwa nao na nafasi walikuwa nayo, kushirikiana na kampuni, basi nahakikisha natangaza kweli kweli, yani mpaka mtu ananuna, maana natangaza kweli kweli yani. Na labda niwaahidi tu, rangi naweza nikajipaka paka kwenye miwani. Mnajua mimi kodi langu, baki kwenye Pepsi mnaona nini Pepsi, kingizunguka ni Pepsi, nikinywa chai Pepsi, kiamka Pepsi. Na nikiwa kama kijana ambaye nafanya kazi ya sanaa, napenda nitumie sanaa yangu katika njia iliyokuwa chanya. Watu wasichukulie zile zama za kwamba ukiwa unafanya kazi ya sanaa basi wewe ufanye vitu vya kiuni tu. Tumekuwa tuna nafasi kubwa, tunafahamika, tunakubalika, tunapendwa. Kutumie nafasi tulizokuwa nazo kufanya vitu vilivyokuwa chanya. Na katika hivyo vitu chanya mojawapo ni kampuni kubwa kama hii ambayo inaaminika. Maana ukizungumza kuaminika, hii kampuni inaaminika. Mtu yoyote ambaye anatoa hela, labda mtu anasimamia ujenzi tu wa mtu mjanja mjanja, ila mtu mwenye kujenga nyumba yake, mwenye kusimamia kitu chake, akitaka kwenda kununua rangi lazima anunue rangi za kampuni. Tusidanganyane, ni kweli, sababu ndo rangi ambazo za uhakika, zinadumu, zinaweza kudili katika hali ya hewa zote. So limekuja joto imebabuka, hamna. Sijui imekuja baridi imefa, hamna, haitoi fungus. Sasa kampuni kama hii kusema leo inafanya kazi na Diamond, lazima niwe mfano bora ili kesho na kesho kutwa kutengeneza njia ya kuaminika kwa wasanii wengine wote, ya kwamba unaweza kuwa mwanamuziki lakini ukafanya shughuli fulani ambayo kwa njia ilikuwa positive, njia ilikuwa sahihi. Labda tu kwa maelezo yasiyochosha, niambie ndugu zangu, rangi za Coral Paint ndio rangi sahihi na rangi bora ambazo tushawahi, yani toka nchi imeanza. Watu wanacheza mtaani, watu wanaruka nayo, yani lazima uoneshe ubora kitu ulichokuwa nacho. Tuna bidhaa bora, na bidhaa hii ukizungumza Coral Paint uzungumzii tu eti tutamzungumza tu Diamond na kampuni, hapana, unazungumza kwamba Tanzania ina bidhaa iliyokuwa bora. So mimi nashukuru sana na niwakaribishe rasmi watu wote ambao pengine walikuwa sasa hivi wanaelekea kwenye maduka, na kwa sababu wanatazama live kupitia Wasafi TV, wanatusikiza kwenye radio pia na vyombo vingine vya habari vingi sana. Kwa watu ambao wanaenda sasa hivi madukani kwenda kununua bidhaa, wajenzi wenzangu, ukifika usisite, chukua Coral Paint. Watu wanacheza mtaani, watu wanaruka nayo, yani lazima uoneshe ubora kitu ulichokuwa nacho. Tuna bidhaa bora, Na bidhaa hii ukizungumza Coral Paint uzungumzii tu eti tutamzungumza tu Diamond na kampuni, hapana, tunazungumza kwamba Tanzania ina bidhaa iliyokuwa bora. Mimi nashukuru sana na niwakaribishe rasmi watu wote ambao pengine walikuwa sasa hivi wanaelekea kwenye maduka, na kwa sababu wanatazama live kupitia Wasafi TV, wanatusikiliza kwenye radio pia na vyombo vingine vya habari vingi sana. Watu ambao wanaenda sasa hivi madukani kwenda kununua bidhaa, wajenzi wenzangu, ukifika usisite, chukua Coral Paint. Watu wananipenda, nimeanza tangia miaka 10 nyuma, na hii ni sehemu yangu pia. Kule kwetu si Tandale kuna vijumba vingi havina rangi, tuongee ukweli. Nitawatangazia rasmi utaratibu utakuwaje. Kuna baadhi ya nyumba ambazo tutakuja tutazirekebisha, tutazipaka rangi ili kesho na kesho kutwa watu wasije kuona eti kama eti ni tantalila. Hapana, waone kabisa kama rangi ipo hivi. Lakini pia na kwa wale ambao hawajapaka pia ikawa kwao ni faraja kusema kwamba bwana, tulikumbukwa na tukaendelea kupamba na kuijenga nchi yetu. Mimi ni Diamond Platnumz, nawashukuru sana na tusubirie mengi zaidi. Asante sana.
Bwana, umesikia Tandale, wapiga makofi mara moja, mbili, tatu, Tandale itakuwa pambe. Safi sana. Kusaidia wafanyakazi.
Kuhusiana na muda kwenye press release tutawapatia, tutaangalia vizuri, lakini pia Tandale tunaanzia tu, lakini tuenda na sehemu zingine. Unajua lazima uanze nyumbani, ushaelewa? Na ukiwa haujapaweka sawa nyumbani kwako, hata sehemu nyingine ukienda utaenda kinafiki. Tutaanza kidogo pale Tandale, tutatoka na sehemu nyingine kama ulivyosema, mimi ni mwanamuziki na wanaonisupport na watu wengi wa sehemu tofauti tofauti. Na kwa nini labda tusema tu kuanza pale, licha kwamba tu ni nyumbani, lakini kwa mujibu wa jina lake lilivyokaa na watu walivyochukulia na uhalisia wa ukweli, kunahitaji rangi, tusidanganyane. Kwa pale Coral Paint na inatakiwa ihusike sana pale, kuna baadhi ya sehemu. Baada ya hapo tutaenda pia na sehemu zingine, tutawatangazia sehemu tofauti tofauti, kwa sababu wote ni watu, kwanza wote ni wateja wetu, kiacha wateja wetu pia ni watu ambao wanatusupport, na tunapenda kiwe kitu kisionekane cha uongo uongo, kionekane ni mfano wa kweli. Mtu akipita akiona bwana ndio ile pale ile, licha kwamba kila mtu anaifahamu. Na kiuhalisia rangi ndio kila kitu. Rangi kwenye mavazi ukivaa ukipatia vizuri ndio unakuwa umependeza. Rangi nyumba wewe hata ukiweka kitu chochote, lakini kama kija kwa kina rangi nzuri watu hawezi kupenda. Kwa rangi ni kila kitu. Na kama nilivyosema, inawezekana isiishie tu Dar es Salaam, kwa sababu hii bidhaa ni kubwa na inapendwa na kutumika na watu sehemu tofauti tofauti. So tutagusa maeneo tofauti tofauti, tutakuwa tunawaambia kama sasa hivi tunaenda sehemu fulani, na watu wataambiwa utaratibu sahihi ni tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi, tunakuja huko basi tunakupambia. Mshawishi mtu na kumwambia mtu kama hichi chenyewe, lakini pia baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini pia sichagui, sifanyi tu na kila kampuni. Yaani mimi mtu fulani ambaye sio kwa sababu eti wewe unataka tufanye kazi yako tufanye, hapana. Lazima bidhaa iwe bora kweli, kampuni iwe sahihi, iwe inatoa bidhaa yenye quality kweli, kwa sababu siwezi kutoka hapa mimi nikaenda mbele ya umma nikamwambia wachukue hichi kitu kikawa sio chenyewe, itaniharibia mimi. Kwa hiyo kwanza ni mchaguzi wa bidhaa iliyokuwa sahihi. Kama hapa Coral Paint huwezi kutaja rangi.
Wengine wasanii wa WCB wanazifanyia kazi. Kama unaweza kufuatilia kidogo, mwaka jana kuna kinywaji Rayvanny alikuwa anafanya nacho. Kwa hiyo nadhani mngezingatia kufuata kumbukumbu kuliko kusema anamnyimia fulani kupata kazi. Nakumbuka hiyo kampuni ilikuwa inamhitaji Diamond, umeona, lakini ikasema hapana, ngoja tuende na Rayvanny kwanza kwa sababu sisi tuna mkataba na mwingine. Kwa hiyo nadhani ingezingatiwa kwanza kumbukumbu kabla ya kusema kitu hicho. Nashukuru.
Asante, nashukuru sana.
Na kukazia tu kidogo hapo, unajua riziki ya mtu bana huwezi kuifunga. Na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafanya nao wasanii licha tu kwa empower, lakini biashara pia. Anapopata Rayvanny amepata Wasafi. So ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta baadaye Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, na huo sio binafsi.
Lakini sasa inakuwa bidhaa tofauti tofauti, na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu, ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo soon zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia makampuni tofauti tofauti pia. Toke nao mbali kidogo, nianze kwa kuwapongeza Wasafi Media. Kuna nyimbo wamefanya Superwoman ambayo imewashirikisha dada zetu tofauti tofauti, wasanii mbalimbali, na niwapongeze pia wasanii wenyewe kwa sababu ni adimu sana, ni ngumu sana kuwakutanisha wasanii tena wa kike ambao wote ni wasanii mahiri wakafanya kazi pamoja, kwa sababu wangeweza kuweka ego zao, labda mtu angesema mimi sifanyi kazi na fulani, lakini wamekutana kwa pamoja, wametengeneza nyimbo ya Superwoman. Hata ukiangalia ile video kuna sehemu nyingi zimepakwa rangi na rangi tunazotumia za Coral Paint vile vile. Lakini pia tarehe 8 wanafanya shughuli pale Millennium Tower ambapo inakuwa wanakutana wakina dada tofauti tofauti, wakina mama tofauti tofauti. Lengo kuu ni kuzungumza na wanawake na wasichana, hususan hawa vijana wa sasa hivi, ni namna gani wanaweza kutumia nafasi walizokuwa nazo katika njia iliyokuwa chanya. Siku hizi tunaona vijana kwenye mitandao labda wanaitumia vibaya wengine. So kama msichana unawezaje kutumia usichana wako katika namna iliyokuwa nzuri? Na dada kauliza swali kwa sahihi pale la kwamba wanawake wao ndio kiukweli ndio wakaji nyumbani, ndio wapambaji wapenda kupamba. So pia katika siku hiyo kuna ushirikiano pia wa Coral Paint pia kutokuwepo pale, kwa sababu kuna wakina mama tofauti tofauti pale ambao pia tutawakabidhi rangi kwenda kupamba katika nyumba zao pia. Lakini pia sio tu kuwakabidhi tu rangi, kutakuwa pia kuna mtaalamu wetu wa kuelekeza ni unawezaje kupamba nyumba yako. Unajua Coral Paint sisi licha tu kwamba tuna rangi, lakini pia lazima tukushauri. Inawezekana ukaja kununua rangi usipojua namna ya kuiweka, ukaonekana hujafanya chochote. Kwa kutakuwa kuna mtaalamu wetu pale wa kuwashauri, kwa sababu kila season inavyoenda kuna season fulani, kama sasa hivi rangi zimeingia hizi ndio za Kinyamwezi.
Tusherekee. Nyumba si tofali, nyumba si sofa, ni nyumba inataka rangi nzuri tayodumu kila hali, siku kongoroka. Jamani, nyumba ikaeke mashuhuri na rangi nzuri